Tayari.
Nasubiri taarifa.
Tuna taarifa watu wanaisubiria kwa hamu.
Diarra
Au ndio hivyo bodi haina meno?
Diarra asipofungiwa ile bodi ya ligi tunaenda kuwaswaga na fimbo pale.
Mfia timu.
Wao kusikia kuswaga watu. Tunaenda kuwaswaga na fimbo wale.
Kama wale ng'ombe wanavyotolewa.
Kama ng'ombe wanavyotolewa wakale. Kiukweli Diarra ameukosea mpira na sio mara moja, ni bonge moja la kipa. Yaani ukikaa mahali na kunywa zako kawaini unaweza ukasema bongo hajawahi kutokea goalkeeper kama Diarra. Tumeshuhudia kina Juma Kaseja, Mohamed Mwameja way back, kina Steven Nemes, lakini kuna huyu mwamba anaitwa Djigui Diarra amekuja kuleta style yake ya udakaji ya kiulaya Ulaya. Yaani aina yake ya udakaji hakuna goalkeeper bongo anafanya. Footwork yake ni goalkeeper mwenye timing bora sana. Lakini pia build up anaanzisha chini. Yaani yeye ndio kocha akiwa uwanjani. Mfia timu, fighting spirit yake sio mchezo. Sasa tabia zake mbovu zapelekea aonekane goalkeeper asiyekuwa na nidhamu kuliko goalkeeper wote.
Si ni ile siku tu.
Ah, wapi? Na kadi Diarra amefanya, unajua alimpiga Omar Marungu. Alimpiga Kiwiko. Ilikuwa ni mechi ya Mtibwa na Yanga KMC. Yanga alikuwa mwenyeji ile mechi. Marungu alikuwa anajaribu kurudi kwenye eneo lake. Walikuwa Mtibwa ameenda kushambulia. Umesema mara moja. Mimi kichwa changu ni AI nakukumbusha. Ile mechi pia KMC pale Marungu mara baada ya kwenda kushambulia walipopoteza ile nafasi Diarra alidaka ule mpira. Sasa Marungu anataka kurudi kwa position yake. Diarra akamvaa. Akaenda akamuwasha. Tena ile alipomwasha ilikuwa ni kwa nguvu. Si bora mwalimu alimpapasa tu ile andi nani Bikoko. Alimpapasa, alikuwa anatoa mkono, alimfanya hivi. Ndio maana alipigwa mechi hizi. Sasa wapuuzi wasiojua mpira wakasema jamaa alibidi apigwe tano. Sasa yule Diarra alimzima kabisa hivi. Lakini imagine hajafungiwa. Lakini mechi ya Simba na Young Africans, Diarra alimvaa mwamuzi Omar Katanga. Sisi unanipata vizuri? Ni Kasim Mpanga, Kasim Mpanga. Anafunga goli Selemani Mwalimu. Mara ya kwanza alienda akamuonya, Diarra alienda kumuonya
Kibendera.
Kibendera, Jobu alivyoumizwa na Loemba. Iliyofuata ni goli amefunga Mwalimu. Diarra ametoka kula anaenda kumwambia kumvaa mwamuzi kweli kweli, hakuna kutoa goli, hakuna kutoa goli. Yeye ni nani? Mwamuzi ndo mwenye maamuzi yake.
Ndio mwenye mechi yake.
Lakini cha kushangaza waamuzi wetu walivyokuwa wana weakness ya kutosha, ma hopeless kweli kweli yani. Mwamuzi hatoi kadi. Mfano kama juzi. Kwanza pale alibidi alimwe kadi. Wewe unanifundisha kazi wewe? Wewe umefungwa tulia, kama hujafungwa mimi naona. Mechi ile dhidi ya Mtibwa Sugar, yeye ndo alianza kumsukuma mchezaji wa Mtibwa, alimsukuma hivi. Hamjaona nyie?
Tuliona.
Tuliona.
Sasa na wasukuma kwa mfano, hamjaona? Yeye ndo alianza kumsukuma.
Nimeona mfano.
Yaani ukirudi kwenye ile video, tazama ile video mara nyingine tena. Yeye ndo tena yeye yule mchezaji, ngoja sogea hapa kamera hivi. Alikuwa amekaa hivi, sawa? Diarra alikuwa kwa nyuma. Wakati anakupiga Buesa, Diarra akamsukuma hivi. Alafu Diarra akajiangusha. Sasa nani mwenye makosa hapo?
Watu wanasema naye alisukumwa.
Umeona mfano?
Nimeuona.
Kwa mfano umeona eh? Ndivyo ambavyo Diarra alimsukuma yule jamaa. Sasa amemsukuma yule pale, alafu eti goli linafungwa, anaenda kulalamika kwamba oh, nilisukumwa, nilisukumwa. Basi kwa nini hajagoma? Mimi kama ni Diarra pale pale ningechukua taulo langu na mabegi yangu ningeondoka. Yaani pale ndio ilikuwa muda yeye kuondoka, kuachana na mechi. Dakika ziliongezwa ngapi? Si tano.
Tano.
Mbona aliaje dakika zikachezwa? Zimeisha dakika na mvaa mwamuzi. Is that professional? Weka mic mdomoni. Is that professional?
Hapana.
Mbona ujibu? Kwa hiyo unamaanisha nini? Ni kwamba Diarra makosa yake yale ambayo anahisi alifanyiwa, alisukumwa, alipaswa kuyamaliza kabla dakika za nyongeza. Kumvaa mwamuzi, kwa mwamuzi haiwezekani, haiwezekani, hatuchezi. Kama ambavyo Yanga wanapenda kusema. Kwani Yanga si ndio mabingwa kusema hatuchezi? Diarra angesema mwenyewe pale hatuchezi, tutoke kama alivyotoka nani wale?
Tutoke uwanjani.
Senegal, si ndio?
Senegal.
Alafu tuone maamuzi yatakuwa vipi. Sasa kwenda kumvaa mwamuzi mara baada ya mechi kumalizika, tena dakika za nyongeza zote na mwamuzi aliwaachia. Zimepita dakika za nyongeza akawaacha hadi dakika 97. Tena mwamuzi aliwapa advantage Yanga hadi goli anataka kufunga Emmanuel Mwanengo dakika za jioni kabisa. Mwanengo akapiga hapa na Vikindu. Yaani ilikuwa ni goli ile. Si ndio? Hapa na wapi?
Na Vikindu.
Hapa na Vikindu. Kwa hiyo aliwaachia advantage hawa jamaa wafunge ili kuondoa hizi eka eka. Lakini ameenda kumvaa mwamuzi. Yaani just imagine mfano ndo Mwamnyeto asingekwepo. Angeenda kumpiga, angemng'oa gego yule.
Na mwamuzi umri umeenda ule.
Mwamuzi umri wenyewe umesogea ule. Alikuwa anaenda kumng'oa meno hadharani yule. Alikuwa anaenda kumpiga hapa kati. Alafu mwamuzi alipokuwa ovyo eti anatoa kadi alafu anashikashika. Wewe mwamuzi wewe.
Diarra unamwogopa hizi Diarra kwenye ligi yetu. Wewe muweke umeme. Mchezaji yoyote ambaye ana intend kwenda kufanya vurugu analambwa umeme. Kwa nini? Kwa sababu anaenda kumprovoke mwamuzi. Sasa mwamuzi anamchekea cheketi. Au hataki kumpa kadi. Mwamuzi alionyesha udhaifu mkubwa sana. Mwamnyeto ameenda akamzuia Diarra. Walter Harrison amemchukua Diarra hivi, amembana hivi.
Anagoma.
Lakini Diarra eti anajitutumua, anajingofoa eti anajivuta kweli kweli kwa Walter. How? Kwa hiyo alifanya utovu wa nidhamu kuanzia kwa mwamuzi, akafanya utovu wa nidhamu kwa meneja wake, akaenda akafanya utovu wa nidhamu hadi nje kule, bado anazuiliwa, anataka kurudi uwanjani. Sasa what if angeruhusiwa kuingia? Angeenda kumvunja miguu yule mwamuzi.
Angemwacha.
Diarra ana maguvu yule.
Ligi isipofanya kitu utakasirika sana.
Yule mwamuzi yenyewe eji imesogea, angeenda kumngoa meno yule. Sasa haya, kamati ya saa 72 hadi sasa hivi hamjatoa tamko.
Mpaka sasa hivi kimya.
Diarra mechi sana.
Ndio kinachokupa hasira.
Na nikasirisha sasa. Yaani Diarra kwa utovu wake wa nidhamu uliopitiliza hadi leo hajafungiwa. Inashangaza sana kwa sababu wamefungiwa wachezaji wengi. Amefungiwa Baka, amefungiwa Mwalimu, amefungiwa Soa, amefungiwa Alassane Kante, Faisal Salum. Si ndio? Sasa hau inakuja kwamba eti Diarra yeye ni nani?
Hajafungiwa.
Diarra is not special. Yaani kwamba eti yeye ndio special kuliko wote. Kamati wakipepesa katika hili tutajua ile kamati yote ni Yanga. Tutajua kamati inakontroliwa na remote ya Yanga. Yaani remote iliyopo pale Jangwani ndio ina control kamati ya saa 72. Bana yeye huyu jamaa asifungiwe. Lakini kwa uhalisia intention yake alikuwa anataka kwenda kumvaa mwamuzi. Alienda kumprovoke mwamuzi, alienda kumvuruga mwamuzi. Hairuhusiwi kimichezo. Play fair, be positive. So Diarra lazima apigwe ban. Kanuni ya 45 kifungu cha 5 ibara ya 5 hadi ya 3 inakwambia mchezaji yoyote ambaye ataleta vurugu kwa mwamuzi au atamprovoke mwamuzi anapaswa kufungiwa na faini ya fedha juu. Sasa hao Diarra atapona, na kama sasa kwa sababu
Hapo haitowaletea shida sana kwa upande wa Yanga.
we.
Yupo Msheli.
Nani? Nani? Hivi unamjua Diarra wewe? Yule Diarra ndio mfia timu wa Yanga. Yaani yule Diarra mpaka sasa hivi kwenye hizi heka heka ambazo umesikia Yanga mechi 16 ametoka sare 5. Mwanaume Diarra. Sababu Diarra alikuwa analala. Ile mechi ya Simba alikuwa anakula chuma 5 asubuhi mapema sana. Lakini alivyoshtuliwa tu nyonga ya kwanza na Loemba akalala. Dakika 3 chuma kimelala.
Akawa man of the.
Simba akabadilisha system ya uchezaji, akashusha ile pressure aliyokuwa anaipeleka. Akili ya nani? Kwenye akili anayo.
Kile anachokifanya. Kile anachokifanya.
Tumalizie hapo anachokifanya.
Lakini anachokifanya utovu wa nidhamu unamuondolea quality na ubora na professionalism aliyokuwa nayo. Unaweza ukawa bora sana lakini ukafanya matukio ya hovyo yanakuvua nguo, yanakuwa outshine kabisa. So Diarra must be banned, yani lazima. Hiyo sio ombi tena. Kama kamati itafanya hivyo, tutaenda kuwaswaga na fimbo wale jamaa ambao wanasimama kule. Sawa eh? Naomba niondoke bwana.